Mimi kwanza niko na masikitiko makubwa sana na huyu mtu mzima ovyo, badala apambane na hali zake za kuangalia watu wa Kandara, watoto hivi sasa. Kama mimi hivi sasa nimejenga Mishi Mboko Girls Secondary School, nimejenga primary school, saizi niko katika hali ya kuangalia bursaries, watoto watapata bursaries vipi, watoto wataenda shule vipi, recruitment vipi. Hizo ndio hali ambayo tutapambana nazo. Mimi nashangaa sana tena, nataka nikuambie Alice Wahome, koma mwana kukoma kumuita Raila Odinga mercenary. Na kama hilo jina la mercenary walipenda sana, batiza mume wako muite mercenary. Raila Odinga si mercenary. Raila Odinga ni kiongozi anayetambulika katika taifa la Kenya, kiongozi anayetambulika ulimwengu mzima, Afrika, Europa, Asia na bara zote zilizoko katika ulimwengu huu. Usikae kila saa ukafikiri Raila Odinga ni mtu ambaye utakuwa ukimchezea kila saa ukimwita majina. Koma tena ukome sana my friend, ati Raila Odinga mercenary. Wewe unazungumzia press ya Kibaki. Nani alimfanya Kibaki kuwa rais wa taifa la Kenya hapa? Nani asiyejua Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha, na Kibaki ndo akapata hatamu ya uongozi? Respect tena, fanya heshima sana, na usipofanya heshima, mimi hapa Mishi Mboko ndio rika lako na ndio kiboko yako. Lakini Raila Odinga humfiki kitajriba ya kisiasa, humfiki kitajriba ya kielimu, humfiki kitajriba ya vile experience ambayo anaiweza katika swala la uongozi. Shame on you calling a man ambaye ametingisha taifa la Kenya, ambaye ameleta wisdom, ambaye ameungana na Uhuru Muigai Kenyatta kuongoza taifa na kuweza kuleta amani, alafu ati unamwita ati mercenary. Batiza mume wako umuite mercenary, lakini si Raila Odinga.